The year is
2026.
Ai, Rachel, utakuja kunimaliza siku moja, lakini Happy New Year, guys!
Happy New Year!
Happy, happy, happy New Year! We have made it!
2026.
This is the year I turn
25.
Anawatangazia miaka yangu, I'll sue her.
No, she turns 18, guys.
Privacy, data privacy, data privacy, guys.
She turns 18. Hata ananga ID. Tunatumianga yangu.
Anyway, what's up, everybody?
Hi.
Welcome to POV by Raey and Mitchy, where real people make real conversation and real stories.
We keep it honest, sometimes deep, but always from our point of view. I'm Raey.
And I'm Mitchy, and we are
POV by Raey and Mitchy.
Drum roll.
2026. Here we are, coming bigger and better.
Why do I have to zungusha mabega? Anyway, so guys, today we want to talk about life with grandma. Because unajua hizi festive season sana sana, especially when we were young, tulikuwanga tunazispend sana sana na our grandparents.
True, true.
Juu nani alikuwa anakaanga town, especially sisi Waluhya, nani alikuwa anakaa town wakati ya Christmas or crossover?
Lazima muende ushago.
Hey, I remember my grandma, she would slaughter a sea goat sheep. Hey, may her soul rest in peace.
May her soul rest in peace.
That woman, she was a very strong woman. Unajua bwanake alikufa akiwa sijui 60.
Bwanake alikufa akiwa 60.
Like she was so young and her she passed away when 80.
60 ni young.
As in, when ukicompare na time yenye yeye alikufa.
Ah, oh.
Alikufa akielekea 90, I think 87.
Ah. Wow.
Na bwanake alikufa akiwa 60. Na imagine this whole time hakuwahi remarry.
Oh, okay.
Hata hakuwahi kuwa na hakuwahi kuwa hata na siku hizi grandmas.
Ulikuwa unataka aremarry akiwa 60? 60?
Grandmas. Kwani maanti wa area wako how old? Wenye wanasuka maboyfriends zetu.
Hebu niambie jueni kama uko most conversant na hizi vitu. Hey.
Hii episode imeisha, acha niende home.
Saa basi usijam.
Huwezi niambia niko conversant.
Hey.
So, my grandpa alikufa mapema. She was just maybe 60 something.
Okay.
Mike, I hope iko sawa. She was just in her early 60s. Akakufa. Aliacha peke yake. She was able to take care of her family, of her compound. Okay, maybe because walikuwa na watoto wengi na hao watoto walikuwa wakubwa by that time.
Okay.
But alikuwa able to take care of home yake vizuri. Legacy ya bwanake live on. She never entertained other men. And do you know how we knew this? Huko kwetu inaaminika kama mwanamke nini wake alikufa na hakuwahi lala na mtu mwingine, on the deathbed ata bleed.
Ah.
So she bled on her deathbed. Go down.
Huh? Huh?
Process, process.
Wait. It happens to not only her, but also others as well.
Yeah. Like usipo nini, usipo engage mwanaume mwingine after your husband dies.
Oh.
Ukikufa, like that will show that inaitwanga kusafishwa, haukusafishwa na mtu.
Hey.
Imagine.
That's new. I never knew about that.
You never knew about that.
Yeah.
That's what we believe huko kwetu.
That's interesting.
So she was such a strong woman. I spent most of my life, okay, our house was in her compound. Babangu ni last born, so obviously
Ah, oh, Kakibeti.
mnajenga kwa hiyo compound. So I spent most of my time there.
Yeah.
He, kuna time, I think my great grandfather had sold a piece of land in the middle of our shamba to a church.
I in the middle. Hata si kando kwa corners.
As in, that's the weird thing. Shamba ndio hii, si gate iko hapa. Gate iko katikati, shamba shamba.
Yeah.
Sasa hapa. Wameuzia church. Kuna church yenye iko hapo.
Okay.
So imagine hiyo church kuna time yenye walikuwa wametaka kunyang'anya shosho yangu shamba. So wanataka kuongeza ongeza shamba.
How hypocritical is that, a church grabbing land from
Yeah.
But unajua uko ushago kanisa hazikuangi legit sana.
Ah, okay.
So my grandmother, that woman was an iron lady. She stood, alitusi hao wazee. Lakini hao wazee sasa kwa Kiluhya, okay, allow me to speak Kiluhya. Ati luswala mwirira vandu iwenyu. So hiyo nini yenye mliulia watu kwenyu msiniletee hapa. Hivyo ndo alikuwa anaambia watu hiyo spirit yenye mliulia watu kwenyu msiniletee hapa.
Nini aliulia watu kwao? Oh.
This is my land.
Wewe.
My husband left it for me.
Wewe.
Na akaleta land surveyor na kafence.
Very nice.
That's a very vivid memory I have of her. Yeah. You, how was your life with your shosh?
Wow. Ah, okay. My shosh was the sweetest grandma ever. Like kila time nikienda kuvisit ushago lazima nichinjiwe kuku. Hadi my other cousins were complaining that I'm her favorite. But anyway, nikiwa mdogo I used to cry a lot. Sijui shida iko wapi. I remember recently I had the conversation with my mom and asked, the reason I asked her it's because huko nyumbani kwetu there is this lady. Kila siku nikimwona ananiita wakurira. That means wakulia. And I'm like, why would you keep on, like, tangu nikiwa mdogo niwe namuelewa hadi sahii akiniona sahii, trust me, ataniita wakurira.
Calling me Wakurira.
So I'm like, mi nishakuwa mkubwa, mimi sitalia. Then the lady says, you know, you when you were young you used to cry a lot.
Cry baby.
Yeah, you used to cry a lot. So I think yeah, so my grandma yeye ndo alikuwa akinibeba hiyo time sasa juu mama alikuwa ameenda job. So nauliza mama, mbona nilikuwa nikilia hivyo? Then she's like, ah, you know, maybe you had an appetite na maziwa peke yake ilikuwa haikutoshi, maybe that's why you were crying.
For real? Where did that go?
I don't know, but I still have an appetite though.
Oh.
Yeah, in as much as sina mwili, sijui chakula inaendanga wapi. Yeah, but my grandma was strict. Like, okay, my grandfather married three wives. So my grandma is the second wife. But hiyo boma unaweza dhani ni yake, yeye ndo first wife.
Yeye ndo alikuwa first.
Because like she used to speak with authority and she was so strict. Yeah, and ali make sure watoto wake wote, like okay, si wote but most of them wawe wamesoma. Like alikuwa amewapanga tu vizuri. Yeah, she was such an iron lady. May her soul rest in peace.
Umeongelea hiyo story ya kukua strict, nikakumbuka story za our grandma. Tulikuwa tunaambiwa, of course unajua mababu wanakuanga lazima watoketoke nje kidogo.
Yeah.
Mi babu yangu alioa bibi wangapi?
Mmoja.
Peke yake. Nasikia watu walikuwa wakikuja, oh, niko na mtoto. My grandmother, my grandpa was Benjamin. Niko na mtoto wa Benjamin. Wanafukuzwa. Because she was also, alikuwa pia mkali by the way. Shosho yangu alikuwa mkali. Alikuwa anajulikana kwa hiyo village for being very harsh. Wanatolewa mbio. Sasa hata hangepata nguvu ya kuoa bibi ya pili. Hadi nilikuwa nasikia ati walikuwanga wanasikia, walikuwa wana nini? Wanasikia bwana, okay, she had her friends of course wakiwa younger.
Yeah.
Ati bwana zao wako maybe kwa disco mahali. Si kitambo clubs were like discos.
Discos, yes.
Na wanawake. Si kitambo kulikuwanga na giza, hakuna mastima, nini, nini. So they would go there and shambulia them and then go back home and pretend as if nothing has happened. So nafeel ni kama hivyo, that's the way she survived, kumfanya asilete bibi ya pili.
We.
Violence. Alikuwa mkali huyo mama. Ai.
Alikuwa hapendi mchezo.
Alikuwa very strict. Juu mi nakumbuka hadi siku ingine nilikuwa na gwara kwa meza na kijiko, alinigonga. Very small small things. Ati kugwara kijiko kwa meza hataki hizo story.
Hataki.
She was very strict by the way.
Yeah.
And imagine ali grow old, kitu yenye ina standingi out kwangu na yeye, ali grow old with all her teeth and her sight was as clear as day. Haungeweza kumuibia change. Ati umeenda dukani urudishe pesa, hungeweza kumuibia, na alikuwa anajua kuandika.
Wow.
Angefanya hesabu za kitabu, of course kuandika hizi vitu tu, numbers nini.
Yeah. Ah.
So angefanya hesabu zake kwa kitabu na hungeweza kumuibia.
Alienda shule
Alifika class 7.
Class 7? No, alisoma sana. Hey.
Alafu walipatana na babu yangu kwa disco.
Ah, me, a memory which I have for my grandma.
Tukienda ushago, si unajua like hakunanga toothpaste, you have to do shopping juu anatumianga ile kijiti. So yeye, in as much as kuna siku zenye anatumia kijiti, kuna siku like yeye kwa alikuwa na katin, kwa tini yake hakuwezi kosa Colgate na mswaki. Boma yote mnaweza kosa Colgate, lakini mkienda kwa shosho yangu, nyanyangu, lazima kuwe nayo.
Kwa nini?
Like ni mtu mwenye alikuwa ako so disciplined na order na alikuwa hataki nonsense. So wengine huko kote mtakosa toothpaste, but mkienda kwake lazima mpate. Na ukitumia toothpaste lazima urudishe kwa mkebe yake.
Lazima iko.
Atukose kurudisha, utaitwa, "Mkebe yangu ilienda wapi?"
Alikuwa connected na toothpaste.
Na
Like that was a technological advancement that she was very mesmerized with, and she was like, "Oh my God."
And then she had instructions. Ikifika 4 p.m. lazima kitanda yake ende itengenezwe. Juu hataki kitanda yake, yeah.
Ah, 4 p.m. specifically.
Okay, not exactly 4 p.m., but unajua jua ikifika mahali fulani, because unajua watu wa kitambo wanapima na jua. So ilikuwa hataki giza ingie kama her bed is not made sababu ya mosquitoes. So unajua tu ikifika a particular time you have to make her bed. Na hiyo bed asiingie kwa kitanda asikie mchanga. Akisikia utasikia tu. Hukutengeneza kitanda vizuri, na huwa anakwambia how to make the bed. You should do this and this. Asikie kaumbu. Hii ulitengeneza hii kitanda saa ngapi? Sijui nini na nini.
Sasa ni wewe umeleta umbu jamani.
Hiyo like ikifika particular time najua nafaa kwenda kutengeneza kitanda ndo isiingie umbu.
Ati ndio isiingie mbu.
And then her bed, si kila mtu alikuwa atalala hapo. Ati unakojoa, utaingia kwa kitanda yake.
Alikuwa msafi.
Like ni msafi, alafu funguo kufua. She didn't want her clothes to be ile kukamua hivi na nguvu.
Oh, juu ya ku-iron.
So zitakunjikana.
Zitakunjikana.
So kama una nini usikamue sana, so zikue akikunja pasi, like akikunja kwa nini, zikue zinakaa neat. Like she was really clean and very strict.
Straight hivi.
Hadi nakumbuka there was a time nilikuwa like my mama akienda shule, sometimes nilikuwa naenda huko ushago. Then sasa ananiita because he, alafu hata sijakwambia. Alikuwa akunywi chai ya rangi ya maziwa.
Anakunywa chai.
Okay, she was diabetic. Sasa unaona, sasa atasema, "You know I'm diabetic, lazima nikunywe chai ya maziwa." So mtakunywa rangi yenu, lakini yeye lazima atengenezwe yake ya maziwa.
Maziwa.
Na usipoenda kumtengenezea ataenda kujitengenezea mwenyewe. So there is this time, see, definitely maziwa ikikamuliwa anaekewa yake. Sasa mi ninacheza, nasikia ananiita with my nini, my name sasa Anzale, not the other one. Nini, so and nanyamaza because mi nacheza hapa alafu unaniita na huko.
Anakusumbua.
Aniite mara ya pili, ya tatu ndo niitike, ananiketisha hapo chini. "Wewe, nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Chenye kinachokufanya usiitike mara ya kwanza ni nini? Hiyo tabia yako mimi sipendi. Nikiita mtu lazima itike kwa mara ya kwanza. Sitakupatia hii maziwa yangu." Mate, maziwa ni tamu, so next time akiniita nitaitika haraka. Like she was such a disciplinarian.
Shosho yako alikuwa na hoard, like kuweka vitu for, ako na tunguo twa sijui 1992, hataki kutupa karedio.
Hoard ni nini? Ai, we hata usinichekeshe. Yeah, on a random day, because my uncle, her firstborn, the one who died, may his soul rest in peace, kwa harusi yake, I think alivalishwa zile masuti za wa mothers. Yeah. So on a random day, ameenda kuoga, anavaa suti yake. It was a black skirt and a black nini, a black nini yenye iko na mikono hapa. Ambe, "Nyanya, umeng'ara, unaenda wapi?" "Ah, wewe achana na mimi." Na ataketi hapo juu she used to work with ile nini. Ile, yeah, not crutches, ka tunaita bakora.
Crutches. Oh, hiyo ka nini?
It is made like this ya kushikilia kutembea hiyo.
Bakora ya.
So atakaa suti yake akawa, "We nyanya, umeng'ara, unaenda wapi?" "Ah, usinisumbue, kwani mimi siwezi vaa? Mimi siwezi vaa sijui nini nini." Anyway, so ye hakuwa na hoard vitu. Siku yenye anajisikia kuvaa atavaa na ataketi hapo na kuna kitu mtamwambia.
As in, kuweka vitu za kitambo, like you couldn't throw away things hata kama ni zimeharibika. Shosho yangu alikuanga na karedio kameharibika, yani alikuwa na box kwa bedroom. She had a certain box hivi, amejaza ndani tu vitu, redio zimeharibika, flask yenye inapoesha chai, lakini usiguze na utupe.
Yeye alikuwa akizitua atakasirika.
Usijaribu kuguza, mtakosana. Hizo vitu zake. Lakini akaona daughter fulani mwenye sasa yeye ndio anajua kupelekana na yeye. So yeye akikuja home anafagia hizo vitu, anachoma, wanakosana, anapiga kelele,
Tupa. Akasirika. Ai.
anapiga kelele. Alafu shosho yangu alikuwa anapenda kelele, alafu pia yeye alikuwa ananiita Shidogo.
Shidogo, nachoka.
Anapenda kuita na hizo majina za nini, our family name. Na hiyo time nilikuwa sipendi hiyo jina Nzale. Nashanga mi washa kuniita hiyo jina. Reason being, you see, Nzale is my grandma's name from side ya dad. Then sasa stories zenye nilipewa kuhusu, they didn't sit well with me and I'm like, no, I don't want that name.
Oh. Hazikuwa poa.
Na yeye bado tu ananiita na the same name.
Nzale.
Anyway, you proceed.
Alikuwa anapenda kelele. Shidogo, kuja. Akuite akutume mandazi. Shosho yangu akutume mandazi kwa duka, atakwambia vizuri, usijaribu kununua mandazi yenye imelala.
Utajuaje imelala?
We uende huko, mwambie mtu wa duka, usinipe mandazi yenye imelala. Mtu wa duka akupatie mandazi yenye imelala. Utachukua hiyo mandazi, utapelekea shosho yangu, atauma one bite.
Ajue imelala.
Itakuwa imelala, atarudisha kwa packet, atakupatia urudishe dukani na urudi na pesa yake. So alikuwa mkali, alikuwa anapenda kelele, watu walikuwa wanamjua. Juu watu walikuwa wanakuuliza, umekujia za nani? Ah, ah, si za leo. Juu angepiga kelele, ashout. Alikuwa I think she was really blessed with hiyo side. Mnafanya nini, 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 nini? Like angeongea. Nakumbuka watu walikuwa wanakujanga kwetu. Kwetu si nilikwambia kulikuwa na miti mingi za mapera.
Yes.
So children will come kuchuna mapera. But sasa si wanachafua compound. Walikuwa namuona tu ametokea. Alafu she used to be, okay, hii mwili yangu ni ya shosho yangu. Alikuwa mrefu hivi tu.
Eish.
Alafu alikuwa amebeba. Alafu alikuwa anafunga leso.
Wewe. So it's a genetic nini?
Sasa alikuwa anatembea hivi. We know you. Nani huyo? Agombane, apige kelele. Watu wakisikia tu we know, unajua hata hizi kuwachapa juu ni mzae na anatembea pole. Watu wakisikia hivyo, mbio.
Sauti mbio anatoroka.
She used to be very strict but also very generous.
Yeah, also mine was so generous and strict.
He, lakini zile masiku watu wa Nairobi wanakuja.
Utasumbuka.
The worst. Msumbuliwe, sijui muwatandikie malazi, muamke kuwachemshia maji.
Unaboeka tu.
Hey, that is the worst time.
Alafu pia another memory, juu si yeye ako diabetic, anakula nini? Hii brown ugali brown. So my mom now, hiyo ugali isiishe, ni kaa yeye ndo alikuwa amepatiwa hiyo docket ya kumake sure mamake asikose ugali ya brown. Ugali ikifika particular ile minimum stock level, simu ndio hiyo, mi sina ugali, sina unga na nataka itoke place fulani na ni wewe ndo unafaa kuleta.
Anapigia your mom.
Alikuwa anataka tu yenye inanunuliwa na yeye. And then sasa si the rest of the family members wanakula hiyo ya white. Hakuli ya white, hayuko related anything na ugali ya white. Lakini ugali ya white ikifika minimum stock levels, nika alikuwa na list yake ya wenye wanafaa kununua unga ya nini, mahindi. Because they had a tradition, like the first born ananunua gunia ya mahindi, second born hivyo hivyo mpaka wa mwisho. So ikifika tani ya mtu fulani na hajaleta, he, pigia simu mtu fulani.
Anapiga simu.
Hivi unataka watu waishiaje huku? Unataka watu waishi vipi? Wewe uko huko unakula lakini watu hapa hakuna nini, hawana chakula. Ulete unga ya mahindi by kesho. Hiyo unga ya mahindi nipate hapa kesho asubuhi. Na nisipoipata na kufuata huko kwenu.
Sasa akimfuata atafanya nini hata?
Alete ugali ya mahindi.
Atakufuata?
Anaweza. Kuna time anko yangu hakuwa ameleta, alifuatwa kwa ofisi. Akamwambia unataka watu.
Kwa ofisi?
I know. So there is my other cousin mwenye alikuwa ameenda kumvisit. Unaona ile random visits tu. So this cousin ni nani? Ni grandchild wa sister yake my shosh. So ile roughly ile tu unapitia tu kumsalimia. Oh, umekuja kunisalimia ni nini? Actually umefanya vizuri kunisalimia. Nipeleke kwenye fulani anafanya kazi. Ni hapa na hivi na hivi. Piki piki wakaenda.
Juu nini ilikuwa imeisha, mahindi ama nini?
Si mahindi, sema sasa wewe ni tani yako ya kununua mahindi na pale nyumbani hujaleta mahindi, unataka watu waishi vipi?
Kwa ofisi? Kwa ofisi.
Hey, we nika alikuwa na kalist na zikimpanda zishampanda na lazima ufanye. Alinunua.
Hakutoka hapo mpaka akanunua ama
Si ndio alienda akanunua akarudi nayo. Juu sasa anasema wasipokuwa na ile mahindi yao ya white itabidi wame
watakula yake na hataki.
So lazima ajitume, make sure ako na yao.
Ah, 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 that was just extreme.
I know.
Ai.
Like she was so strict and so But she was the best actually. Juu sometimes I remember telling her akuje kutuvisit kwa my mom, tunapiga story, ananifundisha kutengeneza zile vitu like ikiwa like kikoi this nini siko na zile vitu kule. So during a free time anatengeneza twist huku akifunga, tunapiga tu story. Oh, she was nice.
Alikuwa poa.
Eh, alafu nilikuwa namwona ako na coins mingi.
Anyway.
Sa nikiona hivi, mi naambia kila mtu shosho yangu ni mdosi, nyanyangu ni tajiri, hakuna kitu mnaniambia.
Mdosi. Guy.
Yeah.
Imagine shosho yangu alikuwa anakumbukanga my birthdays.
Ah!
Ananiwekea ka 200, ka 500.
Wacha!
That is something that stood out for me. I remember.
Wow.
Even hata nikiwa high school, utapata ametuma ka 5 so. Like mamangu ananitumia 5 so, ananiambia that is from your shosh, happy birthday.
Wow. Hey, that's nice.
Nikienda shule na make sure nimepitia. Okay, by the time nilikuwa high school, hiyo saa alikuwa ameanza kuwa mgonjwa. So she used to sit in her bedroom. Alikuwa na kiti anakaa kwa bedroom yake. So napitia hapo. Juu najua kenye nataka.
Namwambia unaenda. Ni pesa.
Hey, ile fulani ya shosho kukukunjia kamkono is very true.
Eh, nakukujia nakupea.
So anasema, oh, ukimaliza kutayarisha utakuja unione.
Unajua ni kapesa kanaingia.
Nenda naoga. Naambia mamangu, 1 minute, 1 minute.
Lazima uende one shosho.
Nimemaliza sasa nataka kuenda. Anakutolea hapo no, her mom.
You are named after her? Oh, her mom. Ehe, anakupatia.
My great grandmother. Anakupatia unaenda shuleni, nasikia vizuri. So they used to add a lot of flavor and my shosh was so strong, maybe the strongest woman I know, very strict, very determined, a woman who could fight men who are trying to grab her land.
Yeah. Yeah. True.
You see, that's not easy.
Yeah, it's not easy.
That is being empowered. She was very committed to church.
Yeah.
Tukipelekanga mahindi. Alafu alikuwa na mashamba kama 4 zenye zinapandwa mahindi. Mkivuna mahindi, like hiyo kwetu ilikuwanga ni kama tuseme aje, village walikuwa wanatujua because she was very good at what she was doing.
Yeah.
Akilima hizo mashamba zake, manini, malori zinaleta mahindi, mnapeleka mahindi church. Yeah, anyway, she was just good. They were angels.
Yeah, they were angels. And then a quick one. So my mom, ye ndo aliforesee hiyo project ya kuweka maji huko ushago. So siku kama sasa after si ameinstall maji, so meaning the other siblings wanafaa kuangalia kama bili ya January ni firstborn, bili ya hivyo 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 mpaka wa mwisho, si ndio? So this particular time mtu mwenye alikuwa anafaa kuclear hiyo bill hakulipa. Basi watu wa maji wamekuja kukata. Do you know she stood hapo kwa maji akamwambia, hii maji imewekwa na mtoto wangu na hakuna mtu atakata hii maji. Kama mnataka kukata hii maji mnitoe hapa.
Mniue.
Na hawakukata.
Juu sasa mama mtamfanyia nini? Na ni shosho.
Hawakukata hii maji.
What will you do?
Hey, but I feel like her being strict and being a disciplinarian, I think imenisaidia pia kuwa nini. But alikuwa anapenda kutusi.
Yeah.
Matusi. Ah, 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 ah. I remember kuna siku ingine sijui nilifanya nini, akaniambia mkundu wako. Nikamwambia ma shosho unanitusi mimi, si tunaita nyanya. Ama nyanya unanitusi sababu mi niko mdogo, lakini hata huwezi tusi mamangu. Asema hata huyo mamake, hata huyo mamako. Nikamwambia unafanya hivyo sababu mamangu ni second last born. First born wako huwezi fanyia hivyo. Asema hata huyo first born.
Oh my God. Tito, your firstborn.
Then siku ingine hapo nalia, I'm like, ah, mi natamani mamangu, juu mamangu ako huko anasoma, nataka tu mamangu. Sema sasa wewe unalia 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 mamako nini? Kwani si hata pia maumbo wako na mama yao?
Guy. Alikuwa ile tough love.
Hey, tough love and so strict.
Ati maumbo wako na mama wao.
Nee, mnameza mbona unaniambia hivyo? Ah, usinisumbue. Kuja kunywe maziwa yako iko hapa inapoa, usinisumbue. Like she was the best.
Sasa hiyo unalia. Wewe unakaa mtu alikuwa anapenda kulia.
Eh.
Umekaa tu kidogo kidogo umekaa unalia. So uliniambia hiyo ilikuanga weapon yako.
Weapon ya ai, kulia na kupandisha sauti kwe juu.
Kulia.
Juu najua sauti ikiwa juu atajua yenyewe ameniumiza kama nachapwa, so sitachapwa sana.
Umeumia. Anyway.
Ah, anyway, may her soul rest in peace. She used to bring so much joy and love and life into our family.
Yeah. Sure. They were angels.
True.
Anyway, till next time.
Yeah, bye.